Teacher Sheyi. So all along, Teacher Sheyi, ulianza vizuri sana na the news. Mimi sijui news zako zilikuwa what do we call neutral, unbiased. You were reporting both the government and whatever news. Yani wewe generally tulikujua tu na kuleta news. But umekuja ukagain followers, ukapata nini, ukaanza to work for the government. The government that we don't have a problem with you working with the government. The only problem we have with you is you working with the government in pretense of supporting the Gen Z. At unafanya na government, you are a mole. Yani you are working for both sides. You are here, you are getting the information from here, taking to the government. That is our own, we don't have. Wewe toka, enda fanyia gava Kasongo kama blogger, no one will ask you. Tutakuwa tunakupiga tukijua wewe ni wa Kasongo. Lakini si ukue kwa side yetu, unajifanya uko side yetu na wewe mwenyewe ndio unatusaliti. Now yesterday tukiwa kwa live, tulikuwa kwa live ya Mbanya. We were heading just the normal conversation of very critical conversations of building this nation, etc. Teacher Sheyi comes, ana request, anapiga request nini, yeye akapandishwa. Sisi watu wanaongea vizuri vizuri nini, na dakika kidogo ndio hiyo amesema there were six TikTokers ati wenye walikuwa wanaenda to extort money from Kasongo, sijui 15 million, wakabargain ikakuja 10 million for them to do the cleansing ya visit yake JCM. So akaulizwa na hii information umetoa wapi? Akasema sijui amepewa information na mtu wako Vigilance House anaitwa Kigen. Kigen works for the government. And now Mbanya was like, why is the government comfortable na kukupatia information about all those? If the government inataka uwasaidie, kwa nini ya kupatia hiyo information? Why? How are you accessing such information? As who? Kigen amekupigia kama nani? Which that is a proof you're working for the government. Yani yeye akaanza nini, akaambiwa sasa what you will do, name the six TikTokers wenye umesema, name them, we don't, hata tutaki. Akakuja, alikuwa mlevi, anapeleka na alikuwa ametumwa na Kiengei to come and disrupt. Wakati president alikuwa hapa on Sunday, Teacher Sheyi was there. Teacher Sheyi alikuwa huko kwa Kasongo, akaripoti, akafanya nini. Jana he made a video akisema sijui, oh, TikTokers they are doing sijui what they... No, we know you are working for the government. You know, we know you have been compromised by Kiengei. We know what you are promised. So sisi we don't care, hata hatuna bitterness na wewe. Wewe enda ufanyie hiyo side, wewe enda ukae huko, but you cannot come to betray a journey yenye watu wengi sisi, most of us, mimi mwenyewe I have been tortured, nimetumiwa goons, I've been arrested, I've done ni nini sijafanyiwa na hii government. Nimepigwa, nimefanywa, nimetumiwa goons, nimetumiwa askari DCI harassment, kila police, ni wapi, ni nini sijafanyiwa? Alafu wewe ukuwe utakuja unakuwa unafanya ati unajifanya huko side ya Gen Z, sijui fighting for the right government and whatever, and you're working for the same government. It cannot happen. It cannot happen. Now watu walianza kusema reject. Your account has been, watu walianza kusema reject jana. Your account mkiwa na Blunder Guy. And you people, wakati president alikuja hapa Sunday, you wanted, you were, you sat down, mkaambia you create narratives hapa TikTok to wash hiyo ya nani yenye ilikuwa na trend. Ukaanza kusema the Blunder Guy, sijui the nini, a lot of shenanigans. You don't even have a plan. You just doing something blindly just because you have followers. That is not how it works. Now your account has been suspended, banned. People have reported it. Watu wamereport. We will not allow anyone. Wewe kama uko side ya Kasongo ni sawa, wewe enda tujuage, MC Chris, Mbanya, Maina Wachipo, ama nani wako side ya Kasongo. Lakini si ati uko hiyo side na unajifanya uko hii side yetu, hapana. Wewe enda hiyo side, we know how to deal with you from that end. We know how to deal with those, we know how to work with those who are genuinely working with us on our side. Lakini we won't allow that. We won't. You were warned yesterday. Walikwambia. You started very well. Pesa kidogo imekuja hapo imeanza kukuchanganya. You are even conning ladies. Ni wanawake, si wanawake wametokea.
Si jana kuna mwanamke alitokea, you wanted to con a lady from Saudi, working from Saudi, sijui 200,000 ya kuweka studio. Umekuwa ukiwekwa na wasichana TikTok. Alafu you want to betray the cause that we people have fought with our blood, with everything that we have. Hapana, we won't allow that. We cannot allow that. Stop justifying. Endelea venye ulikuwa unaendelea jana. You had started a fight. Now umeona kumeanza kuharibika, sijui umesema sijui the people want you to overtake what generation, sijui whatever fight Gen Z, sijui what. No. Wewe kama wewe enda hiyo site, enda upiganie na huko. Hakuna mtu hata account yako hakuna mtu ataiuliza. Lakini you cannot be pretending to be fighting from our side while you are working for the same government that is killing our young people. Our friends died. Some of my friends have never been found. Eh? How many friends did I bury? Wewe unatuambia nini wewe? Alafu saa hizi juu umeona account imeenda ama watu wamekuwa against you, eh? Ama watu wamecondemn, sasa umeanza to make your things clean. We cannot buy that bullshit. We will not buy that bullshit. It will take time for us to believe you. Eh? You're working for the government. Unafanya saa hizi umewekwa kwa mfuko ya Kiengei.
Teacher Sheyi or Teacher Sheyi, whatever your name is, eh? Sasa guys, jana tulikuwa na live ya kawaida tu yenye tunafanyanga civic education kuinject. Alafu from nowhere tukaona huo jamaa anaitwa Teacher Sheyi ametuma request, nikampandisha. So kwa kawaida yangu live, you have to wait for those people who came before you to speak and then you get your turn. It doesn't matter who you are. But he insisted on aka interject and then he started talking. So tukamsikiza. So he came with accusations that there were 6 TikTokers who were twisting Kiengei and Kasongo wapewe 15 million after walipewa offer ya 10 million ati to sanitize the visit ya Kasongo in JCM. So tukamwambia, oh really, where did you get that information? Akasema kuna jamaa anaitwa Kigen, he works for the Vigilant House, ni yeye amempatia hiyo information. So tukamuuliza, who are these six TikTokers? Akaanza bla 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 mob story mingi na hapo hazija make sense. So mi nikamuuliza Teacher Sheyi, I always say the devil is always in the details. Nikamwambia there is something we saw one day prior to Kasongo's visit in JCM. You wanted to put the entire TikTok on a frenzy mode to distract us from talking about the visit because the talks on TikTok were extremely negative and they were injecting kabisa hiyo visit ya Kasongo. So nikamuuliza, Blunder guy, where did you get the information? So akasema ni Vigilant guy, so that is intelligence. So nikamuuliza, why would be the government so comfortable talking to you? Why are they giving you that detail? Why are they giving you those details? Why you? Mbona unakuja kuzisema TikTok? So tukaenda story so it became very heated. So at one point nikamuuliza, by the Blunder guy, the devil is always in the details. I noticed something. One day prior to your event ya Kasongo kukuja, from nowhere ulituambia the Blunder guy has gone missing, the Limitless Media guy. So ukasema, guys, I have credible information. The guy who is posting for Limitless guy is not him. He has since been missing. Ati so the guy calls a regional commander akampatia 48 hours atoe Blunder guy before what? So hiyo narrative ya kusema Blunder guy has gone missing ikakataa because the Blunder guy came out akasema, we mi ni mimi nimekuwa hapa. So akakuja akatuambia how much he gave the police regional commander nini ultimatums, akamwambia, oh sijui if you don't produce Blunder guy. So nikamwambia, why were you doing that one day before the president ama Kasongo akuje? So that was a red flag for me because the Blunder guy alikuwa na post. So nikamuuliza, where did you get the information that the guy was missing? What were you up to? So akafika mahali akaanza kusema, so when we cornered him, oh, you guys are attacking me because I'm not from your community, I'm not a Kikuyu like you guys. You know we don't do that kind of shenanigan and bullshit, that tribal card. So he started playing the victim. So akina Chris, akina Priscilla wa Imani wakakuja hapo, they started asking him the question, can you tell us who are those six guys, eh? Now, as if that was not enough, since ilikataa kuuza, the guy, Jana yote ameshinda akisema those things pia zimekataa kukula. So what's our conclusion? This guy called Teacher Sheyi is one of the guys who works for the government on TikTok to distract people when they are focusing on something good. So let him mention those six TikTokers, give us evidence, give us the details that they were asking for 16, for 15 million. Let him come out. Otherwise, as far as we are concerned, huo msee saizi he's not to be trusted, he's been used. After all, he is the only TikToker mwenye alienda kubroadcast hiyo event ya Kasongo at JCM. Sisi si wajinga, Teacher Sheyi, sawa sawa. So tafuta mafala. We know you're on a mission to come and distract and cut TikTok into half. Those are theatrics of William Ruto, of Kasongo, of dividing and rule. TikTok iko united, the movement is united, language huku ni moja.